Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, karibu katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Inshallah leo tutazungumzia katika kipindi chetu hiki Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa, tutazungumzia ndani yake umuhimu wa ndoa. Tutazungumzia umuhimu wa ndoa. Mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, alhayatu allati nahyaha tahkumuha qawanin wa tasiru wifqa sunan wa taqumu ala alasbab. Maisha ambayo tunaishi, haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi hapa duniani yanahukumiwa na kanuni, na vile vile maisha haya yanakwenda sambamba na zile sera ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, ule utaratibu wake. Watakumu ala alasbab, na maisha haya ambayo tunaishi yanasimama kwa sababu, hayaendi hivi hivi. Tukija kwenye kanuni, ni kwamba katika kanuni zilizowekwa na Mwenyezi Mungu katika dunia hii, kwa mfano ukiukamata moto utaungua. Kwa hiyo haiwezekani kwamba useme mimi nikikamata moto siungue alafu ende ukaukamate. Au kwa mfano kuna kanuni, kwa mfano gari inakuja, wewe ukasema mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu naingia tu barabarani. Hapana, ukiingia barabarani utakufa kweli. Kuna kanuni Allah amezoea kwamba kuna hili latakiwa lende hivi, hili latakiwa lende hivi, hili latakiwa lende hivi. Halikadhalika katika maisha haya tunayoishi, Allah ameweka kuna njia zake, kuna mambo maalumu Mwenyezi Mungu ambayo ameyaweka, tutazungumza baadaye hapo. Na halikadhalika maisha haya tunayoishi yanasimama kwa sababu. Kwa mfano, huwezi kushiba bila ya kula, huwezi kulia bila kuwa kuna sababu maalumu inayokufanya wewe ulie, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya ndio, au huu ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameweka katika dunia. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah, ndivyo Mungu alivyoweka. Sunnatallahi allati kad khalat min qabl wa lan tajida li sunnati llahi tabdila, ndio kawaida alivyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa suna, miongoni mwa njia, miongoni mwa taratibu, miongoni mwa kawaida za haya maisha ambayo tunayaishi ni sunnatu tazawuj, suna ya kuoana, yani utaratibu wa kuoana, sera ile ya kuoana au mwenendo wa kuoana. Hili ni jambo ambalo liko ndani ya maisha yetu, ni jambo ambalo liko ndani ya maisha yetu haya ambayo tunaishi, na Allah ameweka mambo ambayo yanaendana na sisi. Swala la kuoana haliendani tofauti na mwanadamu. Hili ndio lenyewe hasa Allah anasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, Suratu Dhariyat aya ya 49. Yani Allah anasema kwamba kila kitu amekiumba mke na mume, ni jike na dume, jike na dume. Ni kwamba hivi vitu kuumbwa jike na dume ndio kawaida ya Allah na ndio sera yake hiyo, kwamba hivi vitu vitakuja vitafanyaje? Vitazalisha na vitu vingine kwa sababu ya jike na dume. Sio wewe peke yako, hapana. Ila Mwenyezi Mungu pale mwenyewe anapotaka kwamba atapatikana labda mwanadamu au kitu chochote kutokana na mwanadamu mmoja tu, hiyo ni mipango yake, kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Nabiyullahi Isa bin Maryam. Kwa hiyo hizi ndio kanuni na ndio sera ya maisha ambayo tunayoishi, na sana tukikusudia hapa kwenye nini? Sunnatu tazawuj, suna ya kuoana, mke na mume kuoana. Na ndio maana Mungu ameweka mke na mume. Walaysa bilimkani istimrar alhayati wa dawamaha bighairi hadha tazawuj, haiwezekani maisha kuendelea, haiwezekani maisha kuendelea na kudumu maisha kuwepo bila ya suna hii ambayo Ni kuoana. Sunnatallahi allati qad khalat min qabl, yani sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo toka huko mwanzo ndio kawaida alivyoweka. Maisha bila kuoana hayaendi, hayatuendelea, kwa sababu watu hawatozaana. Angebakia kama tulivyozungumza nyuma, angebakia Adamu peke yake, yeye tu, angekuwa ni yeye tu, wasingepatikana na wengine mpaka tukafikia sisi huku. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kamletea nani? Kamletea Hawa. Akaja pale baada ya kuwa kwa pamoja, Allah akamwambia Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Adam, kawe na mkeo peponi, mle raha zenu huko. Kwa hiyo maisha ni mume na mke, sio ya mtu kuwa peke yake. Wa peke yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye lam yattakhidh sahibatan wala walada, hana mke wala hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini sisi ni lazima tuoane, na ndipo utulivu utakapopatikana. Kwa hiyo maisha yetu hayawezi kuendelea bila ya kufanya hivi. Walihadha, na kwa ajili hii ya huku kuoana ili maisha yaendelee, amara Allahu Nuhan an yahmila maahu fi safinatihi min kulli zawjain ithnain. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha Nuhu alayhi salam abebe katika jahazi yake, abebe jike na dume. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakwenda kuanza maisha upya. Nuhu alayhi salam anaitwa Abul Bashari Thani, baba wa watu wa pili baada ya Adam. Wakati wa Nuhu kulitokea gharqa. Allah alimwambia Nuhu atengeneze safina, yani jahazi, atawaangamiza wale ambao hawakumtii, hawakufuata amri yake. Kwa hiyo itakuja gharqa, itaenea dunia nzima. Kwa hiyo Allah akamwambia kama ni paka amchukue wa kike na wa kiume, kama ni kuku amchukue wa kike na wa kiume, kama ni mdudu gani amchukue wa kike na wa kiume, kwa sababu vitakapoangamizwa hivi vitu wale watu ambao hawakumwamini Nuh wakiangamizwa na vitu vingine vyote, basi watakapofikia pale gharka imeondoka, waanze maisha mapya, na haiwezekani kuanza maisha mapya bila kuwepo jike na dume. Hapa tunaona umuhimu wa kuoana, umuhimu wa ndoa. Kumbuka tunachozungumza kwamba mada yetu au kipindi chetu kinaitwa Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Ndio tunayaanza huko, tunataka upate mwanzo mwisho. Fuatilia kipindi chetu vizuri. Wa min khilali hadhihi sunna tuhfadhu alhayatu alinsaniya wa yastamiru an-naw'u albashariyu fi ziyada ila an taquma saa. Kupitia hii sunna hii ya kuoana, hii sera ya kuoana, hii kaida ya kuoana, yatahifadhiwa maisha ya mwanadamu. Ina maana kwamba mwanadamu atazidi kuwepo, watu watakuwa wanazaana kwa kutumia kuoana. Sisi ni tofauti na wanyama. Sio kama je, ingekuwa hivi hivi, si mke na mume ipo bila ndoa, si watu wangezaana? Sivyo Mungu alivyopanga. Mwenyezi Mungu amekataza zina. Hii ni sera yao wanyama. Wanyama wamepangiwa hivyo. Hutosikia hata siku moja kwamba mnyama wa fulani afunga ndoa na mnyama wa mtu fulani, hakuna. Lakini sisi tumetofautishwa na wanyama, kwa hiyo inabidi tuoane. Allah katuwekea taratibu hizo. Na wayastamiru nau albashari, na ili iendelee, limeletwa ili vile vile iendelee hii sampuli ya mtu, ya namna ya mtu ni mwanadamu, wazidi kuwepo na wazidi kuongezeka wanadamu, ila antakuma saa, mpaka kiama kitakaposimama. Wayatahaqqaqu likulli min arrajuli walmar'a naw'un min as-sakina walmawadda warahma ila an ya'dhana Allahu bizawali alkauni wa intihai hadhihi alhayati dunya.
Na vile vile kila mmoja kati ya mke na mume apate utulivu, watu wapendane, watu waoneane huruma. Hapa kwenye ndoa hapa ndio penye utulivu, ndio penye kuoneana huruma, ndio penye upendo. Hapa ndio patapatikana I love you, I love you too. Hapa sio patapatikana sijui nini namna hii. Kwa hiyo bila ya kupata kwa hii ndoa hii utulivu hakuna, kwa sababu mwanadamu peke yake hawezi kuishi akapata utulivu, awe mke awe mume, hata aseme nini ni muongo, anajidanganya. Kwa hiyo umuhimu wa ndoa unaonekana wazi katika jambo hili. Kwa hiyo ni muhimu sana ambaye hajaoa na uwezo wa kuoa nao aoe, ili apate utulivu, asije akakosa utulivu na akafanya mambo yasiyo kuwa ya maana, kwa sababu mtu asiyekuwa na utulivu ambaye hajatulia lazima atafanya madudu, awe mke awe mume. Ushahidi ni hali tuliyokuwa nayo sisi wenyewe tunaiona. Kwa hiyo watu waoane ili wapate utulivu, wapate kuoneana huruma na wapate kupendana. Hilo ndilo ambalo tumekusudia kulizungumzia katika kipindi chetu hiki kwa wakati wetu huu na siku yetu hii. Tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.